Tumalizie sasa sehemu yetu ya pili, tuingie kwenye maombi. Waliokuwepo jana tulijifunza haya. Kile kitabu ambacho nimewapatieni, nimempa zawadi yule ndugu yetu mmoja pale, sikumbuki vizuri ukurasa, lakini Ellen White anasema kwamba kwa kuwa maovu au dhambi zimetupofusha macho ya kiroho, inatufanya kwamba tusione. Nakumbuka Laodikia anaridhika na hali yake. Mnakumbuka vizuri eh? Kwa hiyo ukijikuta huko kwenye hali ya chini duni kiroho au kiuchumi na umeridhika, ni kwamba huwezi kuvuka na kwenda zaidi ya hapo. Kwa ni mpaka ukijikuta tu umeanza kuassess hali yako ya kiroho, umeanza kuassess hali yako ya kiuchumi, ukaitazama ukasema mimi sijaumbwa kuwa hivi. Ukishaanza kujiassess, jua dawa ya macho imeanza kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Yaani ukaanza kujiangalia ukasema mimi sio hivi, sijaumbwa kuwa hivi. Hata kama kuna dhambi ambayo inakutesa kwenye maisha yako, wakati we ni kipofu, ukiendelea na ile dhambi huwa unajisikia amani na kawaida. Lakini siku unapoanza kujishtukia kwamba hivi kweli mimi ni mtu wa hizi tabia hizi, jua hapo dawa ya macho imeanza kufanya kazi, umeanza kuona. Sasa hapo inakuambia chukua hatua. Nilisema yafuatayo kwa wale ambao tunapambana na haya mambo. Kwenye kitabu cha nirudi kidogo kwa wale ambao wanaangalia online, sijui kama itakuwa iko sawa kwao, lakini narudi kwenye slide moja ambayo ni Mind, Character and Personality, ukurasa wa 144 paragraph ya pili, ambayo inaanza na sentensi hawauwezi. Kwa baadhi ya watu ndio inaanza nayo hiyo. Nairudia kidogo, kuvunja hizi laana sehemu ya pili. Kwa baadhi ya watu si salama kabisa kuwa na pombe au kileo nyumbani. Wamerithi hamu ya vichocheo ambayo shetani anaendelea kuwashawishi kuitosheleza. Wakikubali vishawishi vyake hawawezi kuacha. Tamaa inadai kutoshelezwa na inatoshelezwa kwa maangamizi yao. Ubongo unalemazwa na kufunikwa. Akili haiwezi tena kushika hatamu, bali hatamu zinaweza kuwa shingoni mwa tamaa. Kwa hiyo unapogundua chochote katika ukoo wenu, katika familia yenu, katika ile tuseme mlikotokea, kwenye huo mlango mlikotokea, baba yenu, wa babu yenu, wa bibi yenu, vile vitu ambavyo vinajirudia rudia, iwe ni tabia, iwe ni matendo, ukishaanza kukigundua ili uweze kukivunja, dhamiria kabisa kuacha. Tuko sawa sawa? Yaani dhamiria kutoka wapi?
Moyo.
Moyoni. Sema hii tabia siitaki na niko serious, nahitaji kuiacha. Mathayo 19:26 tukaisoma jana. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yawezekana. Kwa sababu kuna picha utaziona. Natoa mfano wa pombe, na bangi na vitu kama na urahibu, kwa sababu ndio imekamata wengi sana. Unakuta kuna ndugu yenu ambaye wako hivyo. Na baadhi ya watu ambao wanasumbuliwa na laana ya pombe, mtanikubalia hili. Mtakuta kwamba katika ukoo wenu kuna watu kadhaa wamekufa kwa sababu ya pombe. Anakunywa pombe mpaka anakufa kabisa. Sasa wewe ambao umekumbwa na hii na wewe umesikia hili somo ukasema nimegundua kwetu hii ipo, nahitaji kuachana na pombe. Kuna wazo la shetani huwa linakujia, linakwambia fulani alijaribu ikashindikana, fulani amejaribu ikashindikana. Mlisikia kuna tukio moja limetokea kule, ninadhani kama sio Geita ni huku Bukoba, mtanisaidia wale ambao mtalikumbuka vizuri. Kuna jamaa walipewa dawa ya kuacha pombe na mganga, wakaondoka wote wawili. Wote wakafa. Ni kwamba ile roho inatafuta kumaliza watu kwenye hiyo familia. Maana kila wakifa yenyewe inapata ahueni, ndio furaha yake. Kwa hiyo inaendeleza hivyo. Sasa unapodhamiria kuacha, kuna wazo litakujia kwamba haiwezekani. Fulani alijaribu ikashindikana, fulani ikashindikana, hiki ni kitu chenu kwenye ukoo. Hapana, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu inawezekana. Haleluya.
Amen.
Bwana mmoja ambaye aliruka mitandaoni pia, na ninyi huenda mlimuona video yake, nilijaribiwa kuiposti kwenye peji yangu, lakini nahisi niliifuta. Yule bwana amelewa, yuko chakari kabisa. Wamempiga picha, anapiga kelele, anasema, hey, Mungu nisaidie, nimeelewa. Mungu nisaidie, nimeelewa. Mliwahi kuiona eh? Yule bwana ukimtazama, nilivyoangalia ile video nikasema amelewa, akili haziko sawa, lakini anajua kuna Mungu anayeweza kumsaidia aache pombe. Hicho ni kitu kikubwa sana. Kikubwa sana. Amini damu ya Yesu katika kuondoa laana. Wengine wana mashaka, Hivi anaweza kanisaidia kweli? Hivi Mungu anaweza kanisaidia? Damu ya Yesu inaweza kusaidia. Wagalatia 3:13 ambao tulisemewa fungu letu kuu. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Izingatie cha kwanza kabisa. Mnakumbuka wakati najibu hoja ya yule mtazamaji ya kwamba umaskini ni nini na laana ni nini, tulisoma Torati. Torati imesema kwamba kila ambaye hatatii laana hii itamfuata. Sasa nasema hii laana ambayo imetajwa pale, Kristo alitukomboa kutoka kwenye hiyo laana. Ni kweli umevunja kabisa. Fungu la 14, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo Roho wa Mungu anaingizwa ndani yako. Ngoja nikuonyeshe tofauti kati ya zama za sheria na zama za Agano Jipya katika ushindi wa dhambi. Sikiliza hapa. Chini ya Torati, Torati kazi yake inakwambia usi, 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 usi. Tunaelewana hapo eh? Lakini Torati haikwambii kwamba utafanyaje ili usi. Yenyewe ni hii, usizini. Umefumaniwa ukizini, inakwambia lazima mashahidi wawe wangapi? Wawili au wangapi? Watatu. Wakithibitisha, Torati inasema pigwa nini? Mawe. Chini ya neema inasema ninakupa nafasi ya ngapi? Ya pili. Alafu unajazwa Roho Mtakatifu, anakufundisha. Ndio maana Paulo anasema neema inatufundisha kukataa ubaya. Torati haikufundishi kukataa ubaya, ila inakuambia ubaya ndio huu, usitende. Neema kazi yake inakufundisha. Sasa yeyote ambaye anapambana na laana za kurithi, mizigo ya kurithi, chini ya neema unajazwa Roho Mtakatifu, naye anakupa ushindi dhidi ya mielekeo uliyoirithi. Haleluya. 145 ukurasa, Mind, Character and Personality, paragrafu ya 3. Kwa nguvu zetu wenyewe haiwezekani kwetu kukataa miito ya asili yetu iliyopotea. Kupitia njia hii shetani ataleta majaribu. Kristo alijua kwamba adui atamjia kila mwanadamu ili kutumia udhaifu wake wa kurithi, ili kutumia udhaifu wake wa nini? Wa kurithi, na kwa ushawishi wake wa uongo kuwatega wale wote ambao tumaini lao haliko kwa Mungu. Kwa hiyo kumbe shetani anaanza kukuchunguza mmoja mmoja, anakutazama hivi, kwao wamerithi nini hawa? Akitazama hivi anasema hawa walichorithi ni hasira. Ni watu wa hasira sana hawa. Babu yao aliua mtu. Ni watu wa hasira. Sema hapa hapa kwenye hasira ndio nitapenyea hapa. Analeta tukio fulani nyumbani kwako ambalo unajibu mbovu mpaka ndoa inavunjika. Analeta tukio pale ofisini kwako, unamjibu bosi mbovu mpaka unafutwa nini? Kazi. Umeona tayari ameshapata sehemu ya kupenyea hapo. Kuna bwana mmoja alipigwa risasi kwa sababu tu ya kumuuliza jamaa. Mshaiona ni huku Indonesia, wanaishi jirani. Huyu mzee kila siku akiamka anamwambia kijana, mbona huoi? Yule kijana akavumilia. Kila siku mbona huoi? Kila siku. Akasema mzee, ngoja nimalizane naye.
Sahihi.
Unajua wakati nasoma hivi vitu ndio nikaanza kushtuka. Hivi kumbe hasira nayo pia ni roho. Ni roho tena inaletwa na shetani kabisa. Kabisa. Kuna hasira roho, kuna hasira asili ambayo tunayo. Yenyewe ya kibibilia iko hivi, muwe na hasira lakini msitende jua lisichwe na hasira yako wapi?
Dhambi. Moyoni.
Yaani ukishavuka jua limekuchwa na hasira iko moyoni, ni pepo, mkemee. Tena kwenye ndoa ndio Mungu asaidie kabisa. Maana aliyekuudhi uko naye aondoke. Ili akija unatazama huyo tena ameingia. Paulo anasema nasi tulikuwa wana wa hasira. Tulikuwa. Ina maana sasa sio. Tulikuwa. Kitabu cha Desire of Ages kile cha Kiingereza ukurasa wa 429 anasema katika Kristo Mungu ametoa njia za kushinda kila tabia ya dhambi na kupinga kila jaribu hata iwe kali kiasi gani. Oh! Anairudia tena. Rudia.
Sikia, katika Kristo Mungu ametoa njia za kushinda kila tabia ya dhambi. Hajasema tabia fulani fulani, kila tabia ya nini? Na kupinga kila jaribu hata liwe kali sigani. Hii inaingia akilini mwako, mtoto wa Mungu unanisikiliza. Acha kumiliki dhambi. Bwana vipi nakwambia, huwa kwenye ukoo wetu ni tuko hivi. Hapana. Wewe sio wa huko tena. Wewe ni uzao mteule, taifa takatifu, mtu wa miliki ya Mungu, mtoto wa Ibrahim kwa njia ya imani. Umeoshwa kwa damu ya Yesu. Umepewa mamlaka ya kukataa kila kinachotokea kwenye ukoo wenu kisicho sawa sawa. Na inawezekana. Jana niliwaambieni mimi napenda ving'ang'anizi wa kiroho. Yaani kuna watu wanakomaa kiroho mpaka unafurahi. Mpaka unafurahi kabisa. Mmoja alikuwa anapambana na pombe. Familia yao karibia wengi wamemalizwa na pombe. Yule bwana alikuwa amefukuzwa kazi. Siku moja amekuja, niko pale Tegeta wakati unachunga Tegeta. Akaja pale jamaa akanambia, "Pastor, mimi nimekuelewa na ninaelewa kwamba hili zoezi linataka maamuzi. Uliniombea siku ile niliacha pombe miezi 6. Azema lakini imenipiga tena. Na hivi unavyoniona jana nimelala ba." Anaambia kwa hiyo nimekuja. Na kweli ukimsikia ananuka pombe. Unajua kama hujajua hii mielekeo ya kurithi ambavyo inatakiwa ipambanwe, unaweza ukaanza kumlaumu. Kwa nini? Ndio maana napiga kelele sana kwa wazee wa kanisa, wachungaji, wainjilisti. Mungu atusaidie tuwaone waumini wetu katika jicho la Yesu. Wakati unapopiga kelele kumlaumu huyu mtu, hujui anapambana kiasi gani. Yule jamaa wakati anasimulia, nikaona mwanaume mzima anatoa handkerchief yake analia machozi, analia machozi. Nikamwambia kwa nini? Anasema, "Pastor, sitaki watoto wangu wabebe ninachokibeba." Nikamwambia omba na mimi nitaomba. Aliomba ombi zito, ombi la nguvu. Alipomaliza niliongea maneno machache, nikamwacha akaondoka. Ninamshukuru Mungu. Kule kazini ni kweli alifukuzwa na kurudi tena, ila Bwana akampatia kazi nyingine na familia yake inaenda vizuri kabisa. Ila alichofanya kizuri ambacho Ellen White pia anakisema, aliwaita watoto wake wote akawasimulia, akaambia, watoto wangu, nilifukuzwa kazi sehemu fulani, kilichofanya nifukuzwe kazi ni ulevi. Na wanaona sio kwamba alikuwa hawajui, ila anawasimulia sasa. Anasema kwetu katika familia, mnakumbuka fulani alikufa kwa sababu ya pombe. Mnamuona kaka yenu wa baba mkubwa, si unajua familia hizo za Kiafrika tunavyounga, eh? Ndivyo ilivyo, sio ndio? Mnajua na yeye pia changamoto hii. Hii kitu kipo kwenye ukoo. Ila nimejifunza kwamba Yesu anaweza kukiondoa. Kwa hiyo kwa njia ya maombi na imani nimetoka kwenye pombe. Na ninyi nataka niwaambieni, msimpe nafasi shetani hata kidogo, maana Yesu atawashindia. Watoto wake ni wakubwa, ninaamini kwa neema wanaendelea vizuri. Kuna kitabu chetu kimoja, sijajua kama wainjilisti wa vitabu wanacho, mtanisaidia. Wainjilisti mlioko hapa, je, tuna kitabu cha manabii na wazee cha Kiswahili? Ila tuna manabii na wafalme. Okay, hiki bado kwenye Kiswahili hakijaja, hiki ninachokisema hakijaja bado. Basi na nukuu cha Kiingereza, Patriarchs and Prophets, ukurasa wa 306. Sikiliza kwa makini sentensi. Uovu wa baba ulitembelea watoto hadi kizazi cha 3 na cha 4. Lakini kutembelea huku kwa uovu si kitendo cha kiholela cha Mungu. Watoto hawaadhibiwi kwa hatia ya baba isipokuwa wanaposhiriki dhambi zao. Hii inaonyesha wazo kwamba laana sio za kulazimishwa na zinaweza kuepukwa au kuvunjwa kwa kupitia maisha ya haki. Haleluya! Zinaweza kuvunjwa. Sasa kuna malaika ambao wanahusika na hili. Kwa hiyo wewe ambao unahangaika na hizi laana hizi na umeamua kutoka humo, kuna malaika wako tayari. Na hata ukiomba mwambie Mungu kabisa, nitumie yule malaika aweze kunisaidia. Nakupa ushahidi ufuatao.
Mind, Character and Personality, ukurasa wa 146 paragrafu ya pili. Malaika wapo kila wakati. Haleluya, haleluya. Malaika wapo kila wakati pale wanapohitajika zaidi. Kumbe mgogoro ni kuhitaji. Niliwaambieni kuna watu mpaka ataingia kaburini, malaika aliyemtumia ni wa kumzuia bodaboda isimgonge. Huyo tu, huyo unaye. Na akiulizwa ulifanya kazi, atasema kwa kweli boda nimezizuia. Mwingine ambaye amefanya kazi sana wa chakula, yeye anasema nilihakikisha hapaliwi, na kama alipaliwa nilihakikisha hafi. Na yeye anaambiwa na Bwana, vema mtumwa mwema, umefanya kazi nzuri sana. Sasa malaika mwingine anaulizwa, haya we malaika wa uchumi? Anasema mimi kwa kweli kazi yangu ilikuwa ndogo, maana alikuwa amejishikiza kwenye kibanda. Haya malaika wa uponyaji, na wewe hebu niambie, mwanangu alikuwa anaugua sana, we kazi yako ikoje? Anasema alikuwa anaugua, ila hakuna siku aliomba uponyaji hata siku moja, siku zote alikuwa analalamika tu. Namuona ana homa kabisa, ila nikisogea nikimsikiliza anasema tu, Mungu nina homa, kwa nini mimi? Malaika mwingine naye anaulizwa, mwanangu amehangaika maana babu yake alikuwa ni mlevi, babu yake alikuwa mvuta bangi, babu yake alikuwa na watoto 20 na kila mtoto na mama yake. Mbona nimekuta naye amekumbwa na haya haya? Wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Anasema niliona alikuwa na mambo ya kurithi kwa kweli, ila kila wakati nilipokuwa najaribu kumsaidia alikuwa anasema hii ndiyo tabia ya familia yao. Kwa hiyo nikaamua kumwacha. Malaika wapo kila wakati pale wanapohitajika. Wapo pamoja na wale walio na mapambano magumu zaidi ya kupigana, wale ambao wanapaswa kupambana na mielekeo ya asili na tabia za kurithi, na ambao mazingira yao ya nyumbani yanavunja moyo zaidi. Malaika wapo. Haleluya. Malaika wapo. Hebu kidogo Roho Mtakatifu akusaidie kulimeza hili. Nisikilize kwa makini. Fanya hili zoezi, utakuja kuniambia. Wakati ile hamu inapokujia ya kwenda kutimiza ile mielekeo ya kurithi, hebu piga tu magoti, sema maneno tu haya: E Mungu, nitumie malaika wako anisaidie kutoka hapa. Rahisi sana. Nadhani kuanzia jioni ya leo ninaanza kufundisha mada mpya ya chuo cha maombi kwa familia, na huenda itaenda siku 3 hivi. Tutaona kile ambacho inatakiwa tukifanye. Hawa malaika, kuwa engage malaika ili waweze kufanya kitu. Daudi anasema malaika wanalitii neno la Mungu. Kwa hiyo hatarajii malaika aende kufanya kinyume na neno la Mungu. Wanatenda kwa mujibu wa neno. Na ndio sababu inatakiwa ujaze neno katika maisha yako ili uweze kuondokana na hivi vitu. Kitu kingine cha msingi sana, andika hii: ishi kwa kumtii Mungu. Hiyo iandike vizuri kabisa, alafu nitakuelekeza maana yake nini. Ishi kwa kumtii nani? Mungu. Kumbuka kile ambacho kimesemwa kwenye kitabu cha Torati 28 fungu la kwanza mpaka lile la pili. Ikiwa mtatii kikamilifu, ikiwa mtamtii kikamilifu Bwana Mungu wenu na kufuata kwa uangalifu amri zote ninazowapa leo, Bwana Mungu wenu atawainua juu ya mataifa yote duniani. Baraka hizi zote zitawajia na kuwafuata ikiwa mtamtii Bwana Mungu wenu. Kumtii Mungu maana yake ni nini? Basi mtiini Mungu, mpingeni nani? Shetani.
Shetani.
Sasa kuna utii kwa njia ya imani na kuna utii kwa njia ya vitendo. Namba 1, kutii kwa njia ya vitendo haina maana utakuwa mkamilifu, hutatenda kosa. Hiyo sio maana yake. Maana yake ni kwamba mara unapogundua kuna dhambi kwenye maisha yako, usikae nayo bila kutubu na kuungama. Haleluya. Namba 2, dhamiria kutokurudia. Jione ukiwa kwamba hujaitenda kwa njia ya imani. Baada ya kumtii Mungu, ile imani ya kujiona ukiwa umekamilishwa kupitia damu inakuwa halisi na kuvunja mielekeo ya kurithi. Kumtii Mungu kunavunja mzunguko wa kutotii ambao mara nyingi unaendeleza laana.
Kwa sababu ili laana iweze kufanyika, lazima kuna kitu ambacho lazima ukirudie katika maisha. Lakini hili ni la muhimu pia, unaweza ukaliandika. Tafuta au fanya maombi ya ukombozi. Nimesemaje? Ndio maana kuanzia jioni ya leo ninaanza kwa kina sasa kuingia katika shule ya maombi. Shule ya maombi. Tunafanyaje? Tunatakiwa tuombeje? Kuna masharti gani? Tutaangalia kuanzia jioni. Kitabu cha Yakobo 5:16, unaweza ukanisomea ndugu yangu hapa. Yakobo 5:16. Tafuta au fanya maombi ya ukombozi. Sasa kabla hajasoma ndugu yangu hapa, kuna wakati nyie ni mashahidi, idadi ya wahudumu wa injili ukilinganisha na idadi ya waumini hazipelekani. Kama hujanielewa sema rudia. Umenielewa? Nikupe tu mfano. Wachungaji walioko hapa, naomba msimame. Wachungaji mlioko hapa wote. Wote, wote, wote. Haya, angalia tuna wachungaji wangapi? Nataka tu nihesabu kwa haraka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tuna wachungaji 6. Nataka mniambie kwa makadirio, Pastor Ikubilo, watu waliokaa hapa hivi kwenye hii roho ya hapa ni watu wangapi kwa makadirio? Wanaweza kufika 300 hapa? Hapa. Wakadiriaji, unajua kukadiria pia ni karama. Wanaweza kufika 150. 200 aisee, wanaweza kufika. 200, 200 na kitu. Inaweza ikafika. Kwa sababu nikiangalia kwa haraka tu waliokaa hapa mbele hapa, nina kundi la watu kama 10 hapa wa haraka haraka hapa. Kwa hiyo tuweke 250. Tuangalie upande huu, tukadirie watu wangapi walioko upande huu. Tukiangalia hapa tuchukulie kila row ina watu 10 10. 100. Na hujahesabu wale kule. Kwa hiyo ukijumlisha wote hapa, angalia idadi tulionao ya watu na wachungaji tulionao ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ukitazama vizuri kabisa ni sawa na madaktari. Idadi ya wagonjwa na madaktari. Msione kwa nini nakazana sana kuwafundisha namna ya kuomba ninyi wenyewe. Mtafute mchungaji pale ambapo ni jambo zito limeshindikana. Lakini anza kubomoa ngome we mwenyewe kwanza. Haleluya, naomba mkae wachungaji. Ili hata ukifika kwa mchungaji na yeye anasema huyu mtu alianza ABCD, tunamalizia hapa. Maana sisi ni ukuhani wa kifalme. Hata wewe, mimi nina ushahidi wa mwinjilisti, nimeshamtolea ushuhuda sana. Alikuwa amepagawa na mapepo na ni mwinjilisti. Alikuwa anahubiri injili. Kwao ni familia ya kimizimu, akampokea Yesu. Alikuwa yuko Morogoro ndani kule. Anapambana na hizo roho, anapambana. Siku moja amenipigia simu usiku. Akaniambia, Pastor, mambo ni magumu. Mimi niko Dar es Salaam wakati huo. Yeye yuko Morogoro kule. Amehangaika. Nikamwambia, sikiliza, wala sitahangaika kukuombea kwenye simu. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Anasema lakini bado nahangaisha. Nikamwambia iko hivi, mtoto wa Mungu hawezi kumilikiwa na pepo ila anajeruhiwa. Wewe hujamilikiwa, wamekujeruhi, wafukuze. Sasa na wafukuzaji angalau niwekee mikono. Nikamwambia hakuna hicho kitu, songa mbele. Nikamwambia kesho, kwanza mimi nazima simu nilale. Kesho utanieleza tu kilichotokea. Na kweli nikazima simu. Asubuhi amenipigia simu kwenye saa 4:04, anacheka, anambia pastor, unajua mengine mpaka tuingie tuyaone ndio imani inakuwa. Nikamwambia imekuwa kwaje? Anasema nimeomba, nimeomba, nikapigwa chini pu. Anasema sikujua kilichoendelea, nimeshtuka wakati nasikia kabaridi kwenye miguu, kumbe ni saa 11 alfajiri. Nikamwambia unajisikiaje? Sema mwili ni mwepesi. Sasa hivi nipeni effort nihubiri. Nikamwambia nenda kahubiri, huko huru. Shetani hataki hayo mafundisho ninayoyafundisha kwa sababu ukiyajua hana mahali pa kukaa. Haleluya. Hana. Maana akikujia unashughulika naye. Mimi natamani kutoka moyoni mwangu, hii ikitokea nitafurahi sana. Watoto wa Mungu wanaoishi kwenye mtaa fulani waungane kwa maombi, wahamishe wachawi. Yaani mnaungana wote kwa maombi. Haleluya. Ay. Soma Yakobo 5:16 ndugu yangu.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Naomba msikize hilo fungu vizuri, ehe.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana pate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana.
Kuomba kwake mwenye haki Ehe.
kwafaa sana. Akiomba kwa bidii.
Akiomba kwa bidii. Shida ukiomba kidogo, ukiona matokeo hakuna, unafanya nini? Unaacha. Sikia Kiswahili cha kisasa kwenye fungu hilo hilo. Anasema hivi: kwa hiyo ungamianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na ombeaneni ili mpate kuponywa. Maombi ya mwenye haki yana nguvu na yanafaa.
Amen.
Sasa hii hoja imetumiwa vibaya na ndugu zetu wengine wa Kristo, wakisema inamaanisha kwenda kuungama kwa padri, kwenda kuungama kwa mchungaji. No, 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 hapana. Anayeungamiwa ni Mungu. Anaposema ungamianeni dhambi, maana yake ni nini? Nitadadavua vizuri nikisoma Amplified Bible jioni, lakini kwa haraka kama hutasikia, maana yake ni kwamba kuna baadhi ya vifungo katika maisha yetu haviwezi kufunguliwa kwa sababu tuna kitu kinachozuia hii deliverance, kinazuia kufunguliwa kwako, kinazuia maombi yako. Nacho ni hiki: kuna mtu ndani ya jumuiya, kanisa au nyumbani ambaye mmekosana na hamjaombana msamaha. Tunaelewana hapo? Maana yake ni kwamba umekosa, lakini ego, kiburi. Unasema mimi niende kuomba msamaha? Hasa sisi wanaume. Umekosea mke kabisa kabisa kabisa, na kila kitu kiko wazi na kina ushahidi. Baba fulani, unajua ni hivi na hivi na hivi, niache. Sasa imekuwaje sasa? Na wewe si yaishe, si ndio hivyo eh? Hiyo hiyo tufanye afanye nini? Hilo sio ungamo. Ili sio ungamo na linazuia maombi yako. Nenda mwambie kabisa, kwa kweli mke wangu, kwa hili nimekukosea, naomba msamaha. Ukishasema vile umehamisha mzigo, ni juu yake kukusamehe. Akigoma imekula kwake. Haleluya. Umekosea mtoto wako, umemwadhibu mtoto kimakosa kabisa, na umekuja kugundua huyu mtoto ulimkosea. Nataka nikwambie, baba au mama mwenye akili timamu ya kiroho, usiashumu yameisha, muite mtoto. Mimi nilimwadhibu Junior siku moja, adhibu kabisa kabisa, na akaniambia basi kufanya, nikamwambia hapana, hii ni tabia tu na unanificha. Adhibu kabisa. Baadaye kuja kuchunguza, kosa lilikuwa sio lake, na mwezi umepita, na nimemwacha mtoto na uchungu. Ni kwamba ananichekea kwa sababu ni baba. Siku moja nikaamua kumuita, nikamwambia njoo. Kwanza akashtuka, kuna nini baba ananiita? Nikamwambia njoo, njoo, njoo. Sikutaka mtu mwingine awepo. Nikamwambia unakumbuka nilikuchapa siku fulani? Anasema ndio. Sasa baba, lakini nilikwambia mimi sio niliyefanya ile kosa. Nikamwambia nimekuja kugundua sio wewe, mimi ndiye mkosaji. Nilikosa mimi nikakuchapa. Nilipomwambia tu hivyo, akaangalia chini, akalia tena. Hiyo inakuonyesha kwamba uchungu ulikuwa wapi? Moyoni bado. Nikamwambia sasa kwa nini unalia na mimi nimekuomba msamaha? Anasema nashukuru umeelewa. Na wazazi wanaassume tu kwamba mtoto si mtoto, ni mtoto tu. Huku Afrika ukipigwa usipolia unafanya nini? Na ukipigwa ukilia unapigwa tena. Nataka nimalize maana na dakika 3. Jihusishe katika maombi na tafuta ukombozi kutoka kwa laana yoyote inayojulikana au isiyojulikana. Laana za vizazi zinaweza kuonekana kuwa ngumu, lakini tunaye Mwokozi ambaye tayari amelipa gharama ya uhuru wetu. Kwa kutambua mifumo hii, kuungama dhambi zetu na kukubali nguvu ya Kristo, tunaweza kuvunja laana yoyote ya kizazi na kuishi maisha tele ambayo Mungu anakusudia kwa ajili yetu. Ellen White anasema, katika Kristo Mungu ametoa njia za kushinda kila tabia ya dhambi na kupinga kila jaribu, hata iwe kali kiasi gani. Na tuenende katika ushindi ambao Kristo tayari ametupatia.
Amen.
Naomba tusimame.
Nasikia Roho Mtakatifu akinigusa kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Mimi sijui, ila Mungu anajua. Rafiki yangu unaye nifuatilia na kusikiliza kipindi hiki, natamani hii elimu iwe kwako na uende uifanyie kazi. Ifanyie kazi. Usikubali kumilikiwa na magonjwa ambayo yapo kwenye familia yenu. Narudia tena hili, narudia tena. Kama unanisikiza vizuri unaweza ukaisoma lugha ya moyo wangu. Usikubali kitu. Usikubali. Tusimwekee Mungu mipaka. Mungu anaweza kuponya saratani. Usimwekee mipaka Mungu. Mungu anaweza kuponya uvimbe. Mungu anaweza kufungua tumbo lako ukapata mtoto. Haleluya. Mungu anaweza kutenda muujiza ambao kibinadamu hauwezekani. Mungu anaweza. Usimwekee Mungu mipaka. Hivi kweli kwenye familia yenu ikitokea dharura ya milioni 5 ghafla, mna mtu kwenye ukoo ambaye kwa haraka anaweza kuitoa haraka tu hivi? Yaani ghafla kwenye ukoo sema milioni 5 msichangishe. Ukikubali hayo maisha yatakuwa yako, lakini ukisema hapana, nimeumbwa kwa ubora kuliko hii, malaika wa Mungu anatumwa kukusaidia. Wafanyabiashara mnaonisikiliza, wako wajumbe wa Mungu wasioonekana ambao watakuwa nanyi katika biashara zenu. Nendeni nao, usiende peke yako. Wako wajumbe wa Mungu ambao watawashawishi wateja wenu kuja tena. Unaenda hospitali unaumwa kwa mfano. Ni kweli tuna madaktari, sikatai. Lakini jifunze hili, kuna watu wanafia hospitali pia. Mwambie Yesu, nipe mjumbe asiyeonekana akamwonyeshe dokta ugonjwa na tiba yake. Ninaomba ikiwa uko hapa, ili kundi la kwanza, na unasema mchungaji, ndani ya mwili wangu kuna maumivu, hata hapa uliposimama sasa hivi unasikia maumivu ya ugonjwa huo, naomba usogee hapa mbele. Hili ni kundi la kwanza, kisha nitaita kundi la pili. Maumivu ambayo unasema hata sasa hivi nilipo hapa yapo, ila nahitaji huu muujiza wa Yesu. Kwa sababu ya wingi wa watu, huenda ili kundi lingine nitaliingiza kwenye maombi ya jioni. Na jioni tutakuwa na sadaka ya shukrani. Kwa hiyo andaa sadaka yako, na mashemasi watakuwa wamesimama ile jioni. Mashemasi mnisikilize, kila shemasi na kanisa lake. Yaani kanisa lako utasimama pale ili kila mmoja atoe kwenye kanisa lake. Wageni wanaruhusiwa kutoa kwenye chombo chochote kile cha sadaka utakavyoguswa. Endelea kutembea, sogea mbele kidogo, sogea mbele kidogo. Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri, pahali palipo heri, niwepo kila siku, niwepo kila siku, miguuni pake Yesu. Nakumbuka upendo, nakumbuka upendo, oh, oh, na hisani vyake.
Baba yetu, Mungu wetu, Shetani alifikiria angefanikiwa kutuficha ukweli huu. Ni kweli kuna wakati kama Laodikia tunajiona ni matajiri wa kiroho, lakini kumbe ni maskini. Kuna wakati tunadhani tunaona, kumbe ni vipofu. Umeendelea kutuganga taratibu taratibu, kutuwekea dawa ya macho. Tunaanza kuona sasa. Tumeanza kugundua ya kwamba kumbe tumeishi chini ya kiwango ulichokusudia. Ila leo hii tunakuja kwako. Tazama, kila aliyekuja hapa mbele hajaja kwangu, ila amekuja kwako. Na leo kuna wajumbe wa kimbingu wasioonekana kwa macho. Ikiwa malaika alishuka akatibua maji na watu wakapona, ina maana kulikuwa na malaika wa uponyaji. Nami nakusihi katika masaa haya, kila mtoto wako aliyesogea hapa mbele, kila anayeangalia kwa njia ya television, malaika huyo uponyaji ambaye anaweza kupita ndani ya sekunde chache akagusa mamilioni ya watu, akamguse kila mmoja na maumivu yakatoweke kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto wako walioko hapa, yatosha sasa. Ninakusihi e mfalme wa amani, uwepo wa nguvu yako mahali hapa, uwepo wa nguvu yako katika mkutano huu, ukawaguse watu walioko hapa na wale ambao wanaangalia kule. Tuunganishe kuwa kitu kimoja, uponyaji ukakamilike sasa. Na nyamaza kwa dakika moja, ile nguvu yako ya uponyaji ikapite kwa kila mmoja na kuyaondoa maumivu. Wakati huo wapiga kinanda na gitaa mnaweza mkapiga wimbo wetu taratibu, miguuni pake Yesu. Acha malaika wa Bwana awaguse watu wake. Mungu anayaondoa maumivu yako sasa. Mungu anayaondoa maumivu yako sasa. Shukuru Bwana anayaondoa maumivu yako sasa. Nguvu ya Mungu iko ndani yako sasa. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu ndani ya moyo wako, mshukuru Mungu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante kwa uponyaji. Asante kwa neema uliotupatia. Tunakushukuru sana. Baba, asante, asante kwa neema hii. Watoto wako wakaondoke wakiwa huru, wakiwa wamebarikiwa, wakiwa na amani tele. Asante kwa kuwa umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana. Turudi boksi la maswali, naamini litakuwa mahala fulani, na pia mkuu wa kambi atatusaidia pia kuandaa boksi la maombi, litawekwa mahali fulani, maana siku ya Alhamis tutakuwa na maombi maalum siku ya Alhamis, na kwa wale ambao wataweza kufunga siku ya Alhamis, basi mtafunga ili tuweze kufanya yale maombi maalum siku ya Alhamis. Wale ambao wanakula hapa, ikiwa utafunga siku ya Jumatano jioni, nitaitisha watu kutambua wale ambao watafunga ili msije mkaharibu ratiba ya chakula.
Ili tutajua kabisa ni wangapi ambao wanafunga, tutaona ile idadi kwa kuwa ni ya hiari. Watakaokula watakula, wala usione ni dhambi, ni hiari. Tukijua ile idadi itasaidia wanaopangilia chakula ili wajue futari wanaiandaaje jioni yake. Mungu awabariki sana.